Kuna ambao wakimaliza hawezi tena kurudia, hawaelewi nini wafanye au nini wasifanye. Sasa mwanaume ukitaka umalize alafu uendelee hapo hapo, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye wakati upo safarini, sawa, unakaribia kupanda mlima, unatakiwa ushuke kama sekunde 30 hivi, halafu upande tena. Huwezi ukamaliza.
Okay.
Huwezi ukafika.
Hebu hiyo kanuni dokta, hebu tuirudie tena. Naomba.
Maana bwana sasa hivi unaingia kwenye ndoa.
Dokta.
Mwanaume ukiwa unashiriki ili usimalize, ili uweze kwenda mara kadri utakavyo, yani uende mara moja, mara mbili, mara tatu.
Maana sana
Unatakiwa ukiwa unapandisha mlima, ukaribia kufika mlimani, ushuke kama sekunde 30 hivi, halafu upande tena. Hauwezi ukamaliza. Lakini jambo lingine, ukiwa unapanda usikakamae. Unajua kitu ambacho watu hawaelewi, ukuta mtu amekakamaa. Usitaki kukakamaa kwa sababu mwanaume yeyote ili aweze kufika mlimani, kuna sehemu ambayo lazima iguse, tunaita switch. Sawa, ambayo iko ndani huko, ambayo lazima uiguse.
Kuna button ipo.
Ukiigusa ndio inaruhusu mbegu kutoka. Kama uigusi, kama hiyo hauigusi, huwezi ukamaliza.
wazungu hawataki.
Utajikuta unakaa hewani muda wote. Sawa? Kwa hiyo mwanaume sasa usikakamae. Hata yani wewe fanya, nenda mwendo wa kobe. Hata kwenye mbio za kawaida, ukiwa unakimbia kwa kasi, mtu anachoka haraka. Hata kwenye mbio ukiwa unakimbia kwa kasi. Lakini ukiwa unakimbia kidogo kidogo, unajikuta unaenda muda mrefu na hauchoki. Sawa? Sasa hata kwenye tendo sio mtu kukurupuka kasi, Wewe pole pole, mwendo wa kobe yani. Mwendo wa kobe.
Mwendo wa kobe mdogo mdogo.
Ndio mwendo.
Dokta. Bwana, uchukue ujuzi huo msikilizaji, na dokta amepiga vizuri sana hapo. Nimepapenda hapo kwenye mwendo wa kobe, kuhakikisha mwendo wa kobe unahusika vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Unajua watu wengi sana hata kwenye maisha ya kawaida, ukikimbia, hata ukiwa unafanya mazoezi ya kawaida, ukikimbia kwa kasi unawahi kuchoka. Lakini ukikimbia pole pole au ukitembea, unaenda muda mrefu sana. Kwa hiyo hata hii ni moja wapo kati ya password ambayo ukitumia itakusaidia uweze kwenda kwa muda mrefu, lakini pia usiweze kuchoka haraka.
Okay.
Naam. Na hii itawasaidia hata kwa wale ambao ni umri umeenda kidogo au wagonjwa, inawafaa hii. Maana pia kuna faida za mgonjwa kushiriki tendo la ndoa.
Okay.
Anawahi kupona.